Ni rasmi sasa kuwa vita vya kupambana na utumizi wa muguka vitahamia bungeni baada ya wabunge kutoka eneo hili la Pwani chini ya mwavuli wa Coast Parliamentary Group kutoa msimamo wao wakiunga mkono juhudi zilizochukuliwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya kupeleka mswada bungeni kutaka kubadilisha sheria ya Crop Act. Viongozi hawa bila kujali mirengo yao ya kisiasa walikongamana na kuja na kauli moja ya kupinga utumizi wa muguka, wakisema jamii ya wapwani imeathirika pakubwa.
Na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba vita tunavyopigana sasa ni vita kuhusu muguka. Mambo ya miraa kwa sasa hatujazungumzia mambo ya miraa. Tumezungumzia kwamba hatutaki muguka ndani ya pwani, na wale ambao wanatulazimisha lazima tulete muguka hapa pwani, wacha muguka huu uliwe na watoto wao. Sisi watoto wa pwani, sisi kama wazazi wao, ndugu zao wakubwa, tumekataa mambo ya muguka. Na leo tumeleta wataalamu, tumeleta madaktari, tumeleta watu wamefanya mambo ya psychology, mambo ya kuangalia ni vipi basi shida zinazotukumba hapa pwani. Tumekuwa na presentation ya juu sana kutoka wataalamu wengine wanaofanya na hospitali yetu ya Mewa hapa Mombasa, na tumeonyeshwa kabisa kwamba madhara ya muguka yako katika level ya juu sana, na si ya kutatiza tu mambo ya kuamsha watoto wetu wazimu na kuwafanya mazombi ama kuwafanya tu wawe tu hawajielewi. Imeonekana kitaalamu ama wamejua kwamba muguka unaua mbegu ama chembechembe za kiume, sperms, na ndio kwa asilimia kubwa sana zaidi ya 50. Na tumesema kwamba tukiendelea kukula huu muguka kwa watoto wetu wa kivulana na hata wa kisichana, basi miaka kidogo ijayo tutakuwa hatuna jamii ya kujivunia. And that's why we are saying today it is a day that members of parliament will take this war to the next level. Leo imekuwa ni kukubaliana, lakini we will fight this war not only leo, na tutaenda ndani ya bunge ili tubadilishe sheria ambazo zinagandamiza ama zinafanya muguka uuzwe hapa kwetu. Na tumesema kwamba lazima nchi yote kwa ujumla ikubaliane na counties. County iwe na ruhusa ya kuamua kwamba hawataki ile hawataki iwe hawataki. Kwa hivyo kaunti za pwani zikiamua hazitaki muguka, ibaki na ikubaliwe nchi nzima kwamba hatutaki muguka.
Madhara ya muguka saizi tumesoma zaidi ya yale tulikuwa tumeweza kuyajua. Madhara ya afya, akili na uzazi katika vijana wetu. Hatuko tayari kupoteza vizazi wetu, vizazi vyetu vijavyo. Saizi vijana wa miaka 15, miaka 14 mpaka 25 wanapotea katika muguka. Hawataoa, hawatazaa, hawatafanya kazi, hawatafika vioni kusoma. Ni nini unatupangia rais? Hii pesa 500 million uliwekea muguka ambao ni sumu, iletwe Mombasa, iletwe Kilifi, iletwe pwani nzima. Weka hii pesa kwa mnazi. Minazi yetu hii hapa inataka faida. Mtu achie sisi tunwe madafu yetu, tule mabuyu yetu. Hatutaki kutishwa. Huwezi kulinganisha mabuyu na muguka. Hii ni aibu kutoka kwa viongozi.
Kwa kweli ni swala zuri, na hata juzi nilizungumza kwenye Madaraka Day kwamba sisi kwanza tumelalamika kwa sababu ya haya madawa ya kulevya ambao watoto wetu tayari walikuwa ishawalemea, na hii imeongezwa na muguka. Nimewaambia kwamba haya madawa ya kulevya hayapandwi Mombasa wala Pwani. Haya mambo yanatoka sehemu mbali zaidi. Kwa nini maafisa wa usalama vizuizi vya barabarani wasizuie isiingie? Kwa nini jeshi la usalama lihakikishe kwamba katika bahari wameilinda ili jambo haliji hapa? Kwa nini jeshi la usalama lisizuie anga zetu kwamba haziwezi kupitisha hili jambo? Na kama watazuia kule, hawa watu wataenda rehab. Wakienda rehab watakubali kwa sababu hiyo product hawapati. Lakini sisi tunawapeleka rehab na product inapatikana, wanarudi wanaingia hapo hapo. Na sasa hiyo wameongezewa na muguka. We will not allow that.
Very big disappointment kutoka kwa wabunge wale ambao kwamba walienda kumuona rais, walienda kuona rais kwa masuala ya muguka. Rais ni mtu ambaye amesoma. Dr. Ruto ni mtu ameenda shule na anajua athari ya muguka. For him to give attention to a section of the members because of their selfish commercial interest is a total blackmail, not to the person of Coast, but to the entire country.
Kwamba sisi kama jamii ya pwani hatuwezi kuuziwa uoga, na vile vile hatuwezi kuuziwa muguka. Kitu yangu ni moja tu, naona ni unafiki wa hali ya juu kwamba leo viongozi wowote wa kisiasa, wawe Embu, wawe Mlima Kenya, wawe Kenya, Ati leo wanalinda maslahi ya watu wao na uchumi wa watu wao kwa kuuzia wengine sumu. Huku upande mmoja wanateta na sumu ya ulevi katika jamii zao, upande mmoja wanatuletea ulevi mara 10 maradufu. Kwa hivyo sisi tumesema tutatukua njia zozote za kisheria na zile za kijamii kuhakikisha kwamba muguka haufiki ndani ya Mombasa, haufiki katika maeneo ya pwani.
Waziri Linturi amewaalika maseneta pamoja na magavana siku ya Alhamisi Maanzoni Hotel kuhusiana na masuala haya ya muguka. Sisi kama maseneta wa Pwani tumesema kwamba hatutahudhuria mkutano huo kwa sababu kwanza Linturi is not an independent person, is impartial kwa sababu miraa na muguka watoka jirani kwake. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kuongea mambo ya muguka wakati Linturi ndio mwenyekiti wa mkutano kama huo. Jambo la pili ni kuwa rais alipokutana na viongozi wa Embu, ilikuwa ni jukumu lake kuita viongozi wa Pwani katika mkutano ule ambao alikutana na wa Embu ili tupate mwafaka kuhusiana na swala hili. Lakini aliita mkutano wa upande mmoja, na nafikiri ndio akampa maelezo Linturi kwamba aitishe mkutano wa viongozi wa Pwani na wa Embu kuhusiana na swala hilo. Sisi hatutahudhuria, na vile vile tutamwambia Linturi kwamba lazima ahakikishe kwamba muguka haufiki Mombasa, haufiki Pwani, kwa sababu hilo ni jukumu letu sisi kama Pwani ambalo tumechukua kulingana na katiba.
Na nataka niambie watu wa Pwani na vijana wa Pwani, we will also form vigilante groups. Hii muguka kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia, because hata sisi if they think they have power na watu, sisi tulisikia wanatu threaten hata watakuja huku. Hata sisi tunaweza waambia hizo gari tutarudisha, na tukan either tuzirudishe kama magari ama kama jivu. So mimi nataka niwaambie sisi hatutakuwa waoga na wao, na tunasema muguka hapa Mombasa na coast nzima haitauzwa, na kama wanataka kutulazimisha tutapambana na wao.
Baada ya kikao hichi kilichotoa mustakabali wa eneo hili, nayo jumuiya ya magavana wa kaunti za Pwani kwenye barua yao ya pamoja kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi wamekataa kwa pamoja kikao hicho na kushikilia msimamo wao dhidi ya vita vya kupambana na muguka. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atiba Abdallah.